أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Jana tulifasiri bismillahi na alhamdulillahi rabbil alamin. Katika maelezo yangu kidogo, baadhi ya ndugu zetu wasema Kiswahili kilikuwa kigumu na wameniomba ili nikitokewa na maneno ambayo nayaona yatakuwa magumu nitumie Kiingereza. Kwa hivyo wale ambao hawajui Kiingereza watanisamehe nikitumia Kiingereza, ingawa Kiingereza changu kibovu, lakini tutajaribu hivyo hivyo ili wale wenzetu ambao kidogo maneno ya Kiswahili yawawia magumu wayaelewe. Tutasema kwa Kiswahili, lakini nikihisi kwa kuwa pengine neno hili litakuwa ni tabu kueleweka kwa Kiswahili kwa ndugu zetu ambao Kiswahili bado hawajakizoea, tutaingilia katika Kiingereza. Jana tulizungumza kwa muda mrefu sana juu ya maana ya Rabb. Tukaeleza kwa kuwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Rabbul Alamin ndio akawa yuhimidiwa zile himdi zote, yani shukrani zote na sifa njema zote twampa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna jambo jingine ambalo ni muhimu, jana sikuwahi kulieleza juu ya hii neno Rabb. Tulisema tunaposoma Qur'an tuizingatie. Bila kuizingatia hatuwezi kuipatia faida. Na tunaposema kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, kama tulivyoona jana, ile imani yetu kwamba Mwenyezi Mungu ni Rabb kwa maana ile tuliyoieleza jana, tena ni Rabbul Alamin, imani ile ni lazima iwe na athari juu yetu. Ikiwa ni imani tu na matokeo ya imani yenyewe haionekani katika mtazamo wako wa maisha, haitokei katika mwendo wako, itakuwa imani ile haijakuwa ni imani ya sawasawa. Utakuwa hatari kubwa ni kwamba utakuwa wewe si kafiri, utakuwa ni akhasi ya kafiri, ni mbaya zaidi kuliko kafiri. Wewe utakuwa ni mnafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Katika watu man yakulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, kuna wasemao tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wama hum bimuminin, hali wao si wenye kuamini. Kwa sababu gani? Vitendo vyao havionyeshi kwamba waamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Sasa wewe ukiwa waamini Mungu ni Rabb, lazima ionekane athari yake katika vitendo vyako, na athari yenyewe itaonekana wewe kama Muislamu unayeamini kwamba Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, una mtazamo maisha yako, unavyotazama maisha ni tofauti na anavyotazama mtu mwingine. Kwa hivyo mathalan, unapoelewa katika upangaji wa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mudabbirul umur, ndiye anayepanga mambo, yeye ndiye anayetengeneza mambo, ni muslih, yeye ndiye mwenye kuyalea mambo, ni murabbi, ambao zote hizi ndio maana Rabb. Unapotokea wewe ukaumwa na nyoka, nyoka akakuuma, taban utaona vibaya, lakini mtazamo wako wa kuumwa na nyoka na mtazamo wako juu ya nyoka utakuwa ni tofauti na mtazamo wa asiyekuwa Muislamu. Utakasirika na nyoka kwa kiasi fulani, lakini utajua kuwa huyu nyoka yumo katika mfumo mzima, yumo within a system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayeka balance ya mambo fulani. Imetokea mimi ameniuma, lakini zaidi ya hapo ujue kwamba kukuuma wewe, nyoka huyu huyu ana vidudu anavyoviuma ambavyo kama hakutokea yeye yangekupata makubwa zaidi kuliko yale kuumwa na nyoka. Sasa ukielewa namna hiyo, utakuwa wewe mtazamo wako wa maisha ya raha na ya karaha, maisha yako wewe utakuwa wayatazama yote kwa kuwa ni katika mfumo wa maisha ya Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na hii Rabb, kisha wewe you will be looking at the happiness and the trials and the tribulations and the difficulties in your life, you will see them within the context of the divine balance in your life. Kwa hivyo sasa utakuwa wewe huangalii upande mmoja, na ndio kwa sababu hii Imam Ali alayhi salam akasema katika alhamdulillahi, asema nahmaduhu ala alaihi kama nahmaduhu ala balaihi, yani twamsifu Mwenyezi Mungu kwa neema zake kama ambavyo twamsifu kwa balaa zake anazoteremshia. Yani twamsifu Mwenyezi Mungu kwa mema yanayotupata, twamsifu kwa Mwenyezi Mungu vile vile kwa mazito yanayotupata. Nahmaduhu ala alaihi kama nahmaduhu ala balaihi. Sasa mtazamo huu unapoangalia maisha ya namna hii kama Muislamu, yakikujia mema itakuwa ahlan wa sahlan, yakikujia mazito hutaki kujiua, utakuwa ni ahlan wa sahlan. Kwa sababu nini? Waona kwa kuwa yote yamo katika rububia, yamo katika ile balance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako. Kwa hivyo ikija neema furaha, ikija balaa furaha vile vile. Huanzi wewe sasa kuanza kumlani Mwenyezi Mungu au kulani kiumbe mwenzio au kukata tamaa ukawa wewe wataka kujiua. Kwa hivyo ukielewa alhamdulillahi rabbil alamin, utaielewa namna hiyo, na ujue siku zote kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna utakavyomsifu kwa wema, bado kuna mambo yamepungua katika sifa zako ambayo wewe huyajui, vile vile yataka uwe umeatia katika hisabu.
Kama mshairi mmoja anavyosema, idha nahnu athnaina alaika bisalihin fa anta kama nuthni wa fawqa alladhi nuthni. Yani tukiwa tutakusifu wewe Mwenyezi Mungu kwa wema, basi wewe ni kama tukusifuvyo na ni zaidi ya vile tunavyokusifu wewe, uko juu ya vile tunavyokusifu. Yani sisi hatuna sifa za kukusifu Mwenyezi Mungu za sawa sawa. Namna tutakavyokusifu tutakuwa sisi tumepungua kukupa zile sifa zako unazostahiki. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha kuna Arrahmanir Rahim. Hii rububia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Arrahman ni mwingi wa rehema, Arrahim ni mwenye kurehemu. Yani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, ule urabu wake, ile kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabb, tukaona namna alivyopanga mambo na alivyoweka mizani, alivyoweka balance katika ulimwengu na katika sehemu nyingine za viumbe vyake, vyote vile vimetokamana na nini? Vimetokamana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma ya Mwenyezi Mungu ndiyo msingi wa maisha, ndiyo msingi wa namna wewe utakavyoishi. Ujue kila maisha yako yanavyokwenda, msingi wake ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilikuwa si rehma ya Mwenyezi Mungu, pasingekuwa na maisha yaliyoko, kwa sababu ingekuwa Mwenyezi Mungu mathalan akuadhibu wewe kwa kila ovu unalolifanya, maasi yote tunayoyafanya katika ulimwengu huu, leo tungekuwa tu hai. Ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie adhabu kila kiumbe anayemwasi, viumbe wangapi katika sisi wengekuwa wapata riziki kwa Mwenyezi Mungu? Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye mwenyewe amegarantii, amedhamini riziki ya kila mja. Wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa riziki yake iko juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rehma yake ndio akasema kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika, wote twawapa sisi hawa na hawa, wote twawapa katika vipawa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kafiri ana neema yake, aishi vizuri, matajiri. Kwa nini? Kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu hana rehma, ingewatia adabu makafiri. Kwa hivyo hapa duniani Mwenyezi Mungu awarehemu viumbe vyote. Wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma yangu imekienea kila kitu. Kila kitu kiko chini ya rehma ya Mwenyezi Mungu, masi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu wa Kristo wazungumza love, lakini katika Uislamu ni masi. Rehma ni pana zaidi kuliko mapenzi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuiangalia rehema ya Mwenyezi Mungu unaitazama vile vile, yanapokupata mazito huwa ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waamini kwamba yale mazito yaliyokupata wewe ni kama, tukichukua mfano wa kibinadamu, ni kama daktari mpasuaji ikabidi akikate kiungo chako. Hakikati kiungo chako kwa kuwa ataka kukudhuru wewe, akikata kiungo chako kukuokoa wewe na maafa makubwa zaidi. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea wewe sharia yake ili iwe kwako wewe ni neema kukulinda wewe na usifanye yale maasia. Sasa unapoyafanya maasia wewe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akakuteremshia mambo akufahamisha, ni warning zile wapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utajaribu kuyaeleza namna utakavyoeleza scientifically, Juzi hapa Mombasa tumepata misukosuko ya ardhi mtawalia. Sasa ukiyatazama Kiislamu utayaona kwa kuwa ni onyo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa waelewa sasa ni Mwenyezi Mungu ametupenda sisi, rehma yake atupa indhar, atupa warning. Ukitazama kimadi, kimaterialistically, ukiangalia kimaterial utaona kwa kuwa hii mambo hutokea, ardhi hugongana gongana kidogo chini huko, kisha kukapatikana mtetemo, basi utakusha pale pale kwenye material. Lakini ukiwa wewe watazama Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, utafahamu Mwenyezi Mungu amekuwekea vinotisi notisi vya namna hii, atakueleza. Sasa yategemea yote wewe watazama vipi mambo haya. Ukiwa wayatazama Kiislamu mambo kama haya utaona ni warning, ni indhar kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe ni Muislamu. Kama wewe si Muislamu, ni mtu materialist, utakuwa wayaona mambo haya kimaterialist. Utaona basi ni mambo purely scientific, ni kitu something has happened within the earth na imetokea quakes hizi. Sasa wewe kama Muislamu yataka uyaone kwa kuwa yote haya yamo katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ile rububia yake, uumbaji wake aliotuumba, ametuumba kwa rehma. Akituua atuua kwa rehma, akituongeza neema atuongeza kwa rehma, akitunyima neema atunyima kwa rehma. Sasa ni yako wewe mwenyewe. Ni mfano mathalan, ukiangalia, chukua alama za traffic. Alama za traffic zimewekwa kwa maslaha yako. Amefika mtu kabla yako wewe pale, akagundua kwa kuwa mbele kuna sharp corner, kuna kona kali sana. Ukiwa utakuja kwa maspidi makubwa makubwa utapinduka. Amekuwekea alama ya kukwambia kwa kuwa hapo mbele kuna sharp corner. Ni mtu ametangulia mbele, amekwambia kwa kuwa hapa kuna feri chini, juu ankuwekea alama kwa kuwa hapa mbele chini hapo utashuka kuna feri. Zile zote kwa maslaha yako wewe umewekewa kukuonya, kwa sababu yule aliyeweka alama ile amefika pale mbele kabla yako wewe, akaona pana feri akakuonya wewe kwa kuwa kuna feri, akaona pana kona akakuwekea wewe kwa pana kona, akaona papita watoto akakwambia hapa papita watoto, papita ng'ombe na pana bonde. Kila alama ya traffic umewekewa kwa maslaha yako wewe. Sasa uhuru nao mwenyewe, ukitunga ile alama ya traffic utakuwa katika amani. Ukishuka ukashika breki ukatia gea ndo ni kubwa, ukashuka kidogo kidogo, basi utafika uegeshe gari vizuri. La mwenyewe hutaki, wataka kuja spidi ndo, lakini atakayetumbukia baharini ni nani? Ni wewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe umeipuuza ile traffic sign uliowekewa, wewe mwenyewe umejitumbukiza katika bahari. Wewe mwenyewe umeipuuza ile sharp corner, wewe mwenyewe umepinduka na gari lako. Utamlaumu yule aliyekuwekea zile alama au utajilaumu wewe mwenyewe? Sasa hal kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuwekea haya maonyo, akatuwekea sharia, ni kwa maslaha yetu. Lakini vunda wewe ukitaka, lakini ukishavunda yale yatakayokupata kwa sababu ya kuivunda ile sheria ya Mwenyezi Mungu, wamlaumiliani Mwenyezi Mungu, ujilaumu wewe mwenyewe, kama vile ambavyo ujilaumu mwenyewe kwa kupuuza traffic sign ukaenda ukatumbukia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote hizi sharia anazotuwekea, maonyo anayotupa, yote kwa sababu ya rehma. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, na ndiyo msingi wa maisha yake. Maisha yetu yote sisi yamo katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna tutakavyokwenda sisi tujue tuko katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman Ar-Rahim, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, lau ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allahi min al-'uquba ma tami'a bi jannatihi ahadun walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allahi min ar-rahma ma qanita min rahmatihi ahadun.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, lau mu'min ajua adhabu iliyoko kwa Mwenyezi Mungu, basi hakuna yoyote ambaye angefanya tamaa na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau kafiri ajua rehma iliyoko kwa Mwenyezi Mungu, basi hakuna yoyote ambaye angekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma ya Mwenyezi Mungu kama Imam Ali alayhi salam anavyosema, la yushghiluhu ghadabun an rahmah wala tulhihi rahmatun an iqab. Ghadhab za Mwenyezi Mungu haimshughulishi ghadhabu yake na rehma yake. Yani Mwenyezi Mungu sisi twamfanyia maovu kila namna, twamuasi kila namna, mchana na usiku twamuasi Mwenyezi Mungu, kila siku twamuasi Mwenyezi Mungu. Na ingawa Mwenyezi Mungu ameweka adhabu ya watu wenye kumuasi, lakini ile hasira yake haimzuii yeye na rehma. Ukirudi ukamtaka maghfira atakusamehe pale pale. Hasemi huyu aniasi mumo kwa mumo, na ukirudi ukamuasi tena, ukamkumbuka tena, ukarudi ukataka msamaha kwake vile vile. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu yuwasamehe dhambi zote. Kwa hivyo wewe namna utakavyofanya maasia yako kwa Mwenyezi Mungu, hakuna wakati atakaosema jana nakusamehe, leo mfanya maasia tena warudi sikusamehe. Hapana, kila ukifanya maasia ukirudi kwa Mwenyezi Mungu utamkuta Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Kwa hivyo Imam Ali asema ghadhabu yake ghadhabu haimshughulishi yeye na rehma, wala tulhihi rahmatun an iqabin, na ile rehma yake haimsahaulishi yeye adhabu ya kukuadhibu. Kwa nini? Kwa nini ghadhabu zake hazimshughulishi na rehma? Yani Mungu akikasirika na wewe haimzuii kukurehemu wewe, na ile rehma yake haimzuii yeye, haimsahaulishi yeye na adhabu. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu rehma ni rehma na iqabu ni rehma. Kwa hivyo anapokutia wewe adabu Mwenyezi Mungu hakutia adabu kwa kuwa ni hasira, hasha. Akutia adabu, ile adabu yenyewe ndiyo rehma yake, ndiyo kafara yako ya yale maasi aliyomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akuadhibu wewe kwa rehma na akupa wewe malipo kwa rehma. Mwenyezi Mungu yeye kila kitu amekizungirishia rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivyo wewe popote ulipo uko katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa na furaha uko katika rehma ya Mwenyezi Mungu, yakikupata mazito ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Yategemea unavyotazama yale mazito. Ukiwa na mali ni rehma ya Mwenyezi Mungu, ukiwa na umaskini ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuangalia kila mmoja namna yake. Kwa hivyo ni lazima wewe uyaangalie mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uangalie matukio, events zako wewe na za mujtama na za society yako, uyatazame yote katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mombasa kulitokea kisa kimoja. Bwana mmoja alikuwa amekaa siku nyingi, alifutwa kazi, akakaa hana kazi. Siku hiyo akaenda nyumbani kwake kwa sababu ya dhiki, na ana watoto tumbi nzima. Hiki ni kisa cha kweli kinitokea Kaloleni hapa Mombasa. Akawa manake ya kwenda nyumbani kwake, watoto wamlilia, chakula hana cha kuwapa, kazi hana.
Hajui ile roho yake yanyongeka kuwasikia watoto wake wamlilia namna ile. Kwa hivyo akatoka nyumbani akakimbia lile kero la nyumbani, akaja akapata mahali duka limfungwa, akakaa. Akakaa kwenye duka, akafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya namna hii, watoto wanipa taabu, kazi sina, dhiki hizi, mimi nitafanya nini? Kidogo akapita mtu ambaye alimkopesha siku alipokuwa na kazi, alimkopesha pesa zamani sana, alimkopesha shilingi 50. Na mtu wenyewe huyu ambaye Mwenyezi Mungu sasa amemkosesha kazi, mtu wenyewe ni mtu mpole sana, ajulikana. Alipomuona yule bwana yuwaja, aliinuka kenda kamshika mashati, hakuna maneno, amwambia wewe bwana, pesa zangu leo siku ngapi hujanipa? Akatokwa na mbovu zote. Yule bwana akashtuka, kwa sababu amjua huyu ni mtu mpole. Akamwambia ngoja bwana shekhe. Akamwambia hakuna cha maneno, nyinyi ndio mnaotuteka sisi, kwa sababu nyinyi Mungu amewatengenezea mambo yenu, sisi mwatuona ovyo. Shilingi zangu 50 leo siku ngapi? Kaanza kusukana sukana yule bwana akamwambia ngojea shekhe, una nini wewe, mbona mara moja? Anambia hakuna cha na nini bwana, nitaka pesa zangu. Yule bwana akawa hana pesa mfukoni isipokuwa shilingi 1.5. Akamwambia mimi nina shilingi 1.5 tu sasa hivi, sikatai wanidai, lakini sina pesa za kukupa, na hii shilingi 1.5. Akamwambia lete shilingi 1.5. Akaichukua ile shilingi 1.5 akaitia mfukoni. Akamwenyewe akawashapanga shilingi 1 nitakwenda nunua unga, thumni nitanunua kipande cha papa, takoroga sima, watoto watakula. Lakini akaona kwamba kwanza aingie msikitini aswali. Akaingia msikiti wa Marembo ule. Siku hizo bado mambo ya makopo, hakuna mifereji, ilikuwa mambo ya birika na makopo. Akifika msikitini aswali sasa, aona kwanza aswali aondoe wajibu wa Mwenyezi Mungu, kisha aende zake nyumbani kukapikwa sima. Akiingia msikitini, akiinama kuokota kopo, shilingi 1.5 ile ikaanguka din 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 katika mtaro dudu mpaka shimoni, yote kaingia. Yule bwana kachoka, kaangalia juu, he Mungu we, dhiki yote ulionipa hii, napata pesa mimi kwanza sikufikiri watoto wangu, ninafikiri nje nikufanyie ibada wewe kwanza, na humu humu msikitini wa senti hizi hizi wanazitumbukiza katika shimo. Hasira yake akatupa kopo, akalitupa, akaangalia mbinguni, akamwambia si swali basi, akalitupilia mbali kopo, akatoka akarudi, akaja akakaa pale, akakaa pale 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 nini dukani, akakaa fikiri sasa, Mungu mbona unilemea mimi namna hii? Sasa nitakwenda zipata wapi mimi pesa nilizonazo zile za kumdai mtu, naye ashazitukua. Ankaa sasa afikiri atafanya nini. Ankaa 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 kidogo, akatokea mtu mwingine, salamu alaikum fulani. Wa alaikum salam, habari nzuri, siku hizi huonekani. E bana, twadaiana mimi na wewe, wanitakia nini mimi? Wewe pita bana, nyinyi ndio ambao Mungu ashawatizama, basi nyipiteni. Mbona shekhe bana, sitaki. La, mimi nakutafuta, nilikuwa nakutafuta wewe, wanidai, wanitafutia nini mimi? Ambaye mimi nakwenda kule nyumbani kwako zamani, naambia unahama. Ehe, nataka kujua aibu yangu. Kwa mimi zamani nilikuwa nikikaa na nyumba ya nafasi, sasa ninakuwa napangisha chumba tu, ndio utakalokujua. Yaani yeye ana wasiwasi kwa watu, kwa sababu yeye hali yake mbaya, watu wamuenjoy yeye. Sasa akamwambia, la shekhe, mimi nakutafuta. Huyu amtafutaye sasa ni mwenziwe waliokuwa wakifanya kazi pamoja. Amwambia, mimi nakutafuta shekhe, kwa kuwa kazini waitwa wale watu wa zamani, maana yeye alipoondolewa alikuwa redundant. Sasa amwambia, mimi nakutafuta wale watu wa zamani warudishwa kazini. Sasa mimi ninakwenda ile nyumba yako ya zamani nijuayo kukupa habari kwa kuwa watakikana kazini. Hivi nilikuwa nishakata tamaa, narudi nda ofisi kusema sikumuona. Sasa na hii bahasha ampa, ndani mna voucher na shilingi 200. Ulipofutwa kazi kulibakia senti zako shilingi 200. Kwa hivyo naambiwa nikupe utie saini hii voucher utwae. Haya lete. Akachukua saini akatia voucher, Ajua Jumatatu enda zake kazini. Akazishika vizuri ile senti, akaangalia tena juu, akamwambia lakini kwanza nazipeleka nyumbani, kisha mimi nitakuja swali, kwa sababu aona akienda kiswali pengine zitapotea tena. Kwa hivyo akazipeleka nyumbani, akarudi akaja kaswali. Sasa nini funzo hapa? Utaona kwamba kama hakupoteza zile shilingi 1.5 angeingia akaswali, na kwa ule ulitima, yani ile poverty aliyokuwa nayo, angebidi aombe dua nyingi ndefu ndefu pale msikitini. Huyu anayemtafuta angepita pale dukani, asingempata. Akarudi ofisi akasema sikumuona, kazi akaandikwa mtu mwingine. Lakini ile kumkosesha shilingi 1.5, akarudi akaja akakaa hapa ili yule akipita ampate. Sasa ukitazama ile shilingi 1.5 ilikuwa si nakma, ni rehma. Kupotea ile shilingi 1.5 ni rehma kwake. Rehma ile ilikuja ikamletea hii rehma ya kurudishwa kazini. Kwa hivyo Muislamu ataka aone rehma ya Mwenyezi Mungu katika kila mambo yanayompata. Jema likikupata ujue ni rehma ya Mwenyezi Mungu, ovu likikupata ujue ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtazamo huu, namna unavyotazama mambo ya kimaisha, ukiyatazama Kiislamu utakuwa wewe waweza kupambana na rehma, waweza kupambana na nakma, kwa sababu yote waiona kwa kuwa ni rehma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haimsahaulishi adhabu, haimsahaulishi na make rehma, haimsahaulishi na iqabu, kwa sababu ile iqabu, ile adhabu atakaokutia Mwenyezi Mungu ni rehma yenyewe ile. Hakutia adhabu wewe kwa kuwa yeye ni sadist, kwa kuwa aona raha kutesa watu, hasha. Ile adhabu ni rehma kwake yeye. Sasa wewe kama Muislamu ukitazama kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, Arrahmanir Rahim, ukamuelewa Mwenyezi Mungu rehma yake ni namna hii, basi wewe utakuwa Muislamu una balance katika maisha yako. Utajua kwa kuwa likitokea hili kwangu mimi linitokea jema jengine kwa mwenzangu, na kwa hivyo ni balance ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Ukiyatazama namna hii, wewe utaishi maisha yako mazuri, yawe yana raha, yawe yana karaha. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ghadhabu zake hazimzuii na rehma, na rehma yake haimzuii na adhabu, na wewe vile vile neema upatayo kwa Mwenyezi Mungu isikusahaulishe rehema ya Mwenyezi Mungu, na dhiki unayoipata isikusahaulishe rehema ya Mwenyezi Mungu. Yote uyatazame kwa kuwa ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa. Na katika mitihani watu huwa namna, kuna watu huanguka katika mtihani wa neema. Kuna watu wakiwa na neema humkufuru Mwenyezi Mungu, neema ikawasahaulisha Mwenyezi Mungu, wakawa ndio walikuwa wakiswali, lakini wakitengenekewa swala wakawa hawataki tena kuswali, saumu hawataki tena kufunga. Na kuna watu dhiki, umaskini ndio unawasahaulisha Mwenyezi Mungu. Ukawapata watu manake wakiwa maskini wakawa hawataki, wakitengenekewa wakataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yote neema na umaskini yote katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mtihani wake anakupa wewe. Mtihani wenyewe, msingi wenyewe ni vile vile ni wa rehema. Kwa hivyo Arrahmani Arrahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kwa kuwa ni Rabbul Alamin, ni Arrahmani, ni Arrahim, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Maliki Yaumiddin, ni mwenye kuimiliki siku ya malipo. Yani kuna siku ya malipo. Kila mu'min ajua kwamba yeye aishi hapa, atakufa, atazikwa, atafufuliwa, atahisabiwa. Na siku hiyo ya kuhesabiwa Mwenyezi Mungu ni Malik, ndiye mwenye kuimiliki. Waweza kuisoma aya hii Maliki Yaumiddin, au waweza kuisoma Maliki Yaumiddin, yani ni mwenye kuimiliki siku ya malipo, Au waweza kuisoma kwamba yeye ni mfalme wa siku ya malipo. Lakini yaumuddin, siku ya malipo nini? Wama adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Ni siku ambayo nafsi haimiliki nafsi nyingine chochote, na amri siku ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini kuwekwa yaumuddin? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharia na mtu akawa yeye ataadhibiwa kwa ile sharia ya Mwenyezi Mungu, kisha kwa nini Mwenyezi Mungu aweke siku ya malipo? Ajalipa nini na yule mtu anshalipwa huku duniani? Ikiwa mwivi ashakatwa mkono, aliyeua ashauliwa, aliyefanya maasi mengine ashapawa adhabu yake, yaumuddini yawekewa nini tena? Na awe Mungu mmaliki, yeye ndiye mwenye kuimiliki, pasiwe na nafasi ya mtu mwingine. Kuna nini yaumuddin? Lazima tuelewe kwa nini Mungu kuiweka yaumuddin. Kwa sababu duniani kwa hakimu wa kibinadamu hakuna uadilifu kamili, hakuna haki kamili. There is no absolute justice from a human judge. Hakuna absolute justice. Absolute justice iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo hapa binadamu mathalan, mtu aweza kuua mtu, ni roho kwa roho, na huyu aliyeua akahukumiwa akauliwa. Huyu aliyeua akauliwa kwa sababu ameua, lakini huyu aliyeua ni jihuni, vagabond moja, jihuni kubwa, halina responsibility yoyote, halina masuulia yoyote. Huyu aliyeuliwa ni mtu ambaye ana family yaitazama, ana watu wake anaowatazama, ana watoto anaowasomesha, ana watoto wa kike anaowatazama ambao pengine hawajaolewa. Na ikatokea kwamba kwa sababu yeye ameuliwa, wale waliokuwa wakitazamwa na yeye wamekosa mtu wa kuwatazama. Result ni nini? Matokeo, pengine watoto wa kike wakaharibika kwa sababu ya kukosa mtu wa kuwatazama, wakawa cheap, wakatukuliwa, wakaharibiwa, wakahashiriwa, wakaingia katika uharibifu. Pengine watoto wale ambao wamekosa kutazamwa na yeye nao kwa sababu ya kukosa malezi ya mtu ambaye ni mtu responsible, nao wakaingia katika uhuni. Mradi family ile ikachafuka chafuka. Imechafuka kwa nini? Kwa sababu ameuliwa huyu aliyekuwa akiwatazama. Sasa hakimu wa kidunia, ingawa ahisabu kwa kuwa roho hii na roho hii ni roho moja kwa moja, lakini si roho sawa hizi. Hili moja jihuni halina mtu yoyote amtazamaye, lakini huyu wa pili ana watu anaowatazama ambao kwa sababu ya kuuliwa yeye akaondoka, kumepatikana maafa tumbi nzima haya yaliyotokea. Je, waweza kusema roho hii na roho hii sawa? Si sawa. Lakini hakimu wa kibinadamu hawezi kuzitia thamani, hawezi kuzievaluate roho mbili hizi. Ni beyond him, he can't do that. It's just beyond human judge to evaluate hizi roho mbili, hawezi. Awezai ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu jaji yule hawajui familia huyu aliyeuliwa. Akishatoa hukumu yake hana habari kamwe ambata mtoto wa kike au ambata nani, hajui huko nyuma kufanyika nini.
Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hawa wamepatwa na mambo haya kwa sababu ya kufiliwa na huyu aliyekuwa akiwatazama. Kwa hivyo sasa hapana uadilifu dhahir, on the face of it, hapana uadilifu katika hukumu hii, lakini ni uadilifu kwa kuwa ndio uwezo Mungu aliompa binadamu. Hakimu wa kibinadamu hawezi kuhukumu zaidi ya hivi, si makosa yake, kwa sababu ndio uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, ili kutekeleza ule uadilifu, Mwenyezi Mungu ameweka Yaumuddin, ambapo kile kilichoponyoka katika ulimwengu atakijaliza yeye mwenyewe katika hiyo Yaumuddin. Sasa pale aliyedhurika ulimwenguni, Mungu atamjalizia, amtengenezee. Ali ambaye hakupata justice ya sawasawa, amedhulumu, amekimbia nini, atamtilia adhabu yake. Siku ile itakuwa siku ya kusawazisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka Yaumuddin kwa sababu duniani hakuna absolute justice, na kesho yataka kila mtu akenda ende na safi safi hisabu yake, na awezaye kuweka hisabu safi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Waweza kumtukua mvuvi hapa petu, wavuvi watoka saa 6 za usiku, mtu ende akavue samaki, ende baharini huko, aje pepo za alfajiri, alfajiri ndio arudi, au pengine asubuhi kama, na amekwenda hakupata chochote tangu saa 6 za usiku. Pengine amwata mtoto wake ni mgonjwa, amwata mke wake hana chochote, amwambia ngoja tukatafute, kipata tuje. Amekuja anjipata kijisamaki chake kimoja, ndicho alichokipata peke yake. Akija akakiuza, akajipatia kama shilingi 5, shilingi 10. Wewe uje umnyang'anye shilingi 10 zake zile, umdhulumu kwa hasira akuue. Sisi binadamu tutasema huyu si mtu, auwa mtu kwa shilingi 10 tu, katili mkubwa huyu. Lakini wewe waiona ni 10 tu, yeye haioni ni 10 tu. Yeye aona ni ule usingizi aliokosa, mke na mtoto aliyemwata aliyekuwa mgonjwa, mijiwimbi aliyotaka kuipindua hori yake kule, au papa lililokuja likamtoa kosa pale likajikuna kuna kwenye hori tu. Roho yote ile yote ni shilingi 10 ile, maana antoka hosko yeye pale kwa sababu ya shilingi 10 ile. Sasa shilingi 10 ile kwake yeye akirudi si shilingi 10 yako wewe, yake yeye vile vyote avitie katika hesabu. Lakini hakimu wa kibinadamu ajuaje yote yale? Ayatia katika mizani ya mambo yale? Hawezi kuyatia katika mizani. Dhahiri yake unaua kwa shilingi 10 na wewe utauliwa tu. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye alimpa mtu feelings, hisia hizi na complexes. Alitupa hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyepatikana na dhiki namna ile huripuka namna ile. Mtu aliyekosa usingizi huwa ghadhabu za mbele mbele. Sasa wewe waweza wakati mwingine kutaamal, huyu mtu hana desturi hamaki namna ana nini leo? Ukamswalie Mtume, sema audhu billahi, shekhe, mbona una hamaki hamaki nini? Kuna mkaje leo asubuhi? Umjue huyu si desturi yake. Maana sote sisi tuna tension, sote we are subject to the tensions ambazo tunazipata. Kwa hivyo react wewe kwa mujibu wa tension zako. Sasa yale yanayotokea yale ndio ubinadamu. Ile binadamu kwa kuwa you react kutokana na tensions na frustrations alizonazo ndio ubinadamu. Lakini hakimu wa kibinadamu hayajua lini hayo? Hayajui. Kwa hivyo yeye atahukumu ile dhahir, umeua mvuvi huyu, katili mno, ameua, basi auawe. Lakini basi ndio itapita hivi hivi? Haipiti hivi hivi. Mwenyezi Mungu ajua kwa kuwa wewe hukuua Kasdan, ukuua kwa kuwa wataka kuua, wala hukujua wakati ule ulipoua kuwa wataka ua, ulikuta ushaua kwa sababu ya kuangalia zile dhiki zilizokupata mpaka ukapata shilingi 10 zile. Sasa kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavidondoa dondoa vitu kama hivi avikamilishe, ikiwa ile itakuwa ni hukumu ya sawa sawa kibinadamu, lakini sasa kimwenyezi Mungu naye atasawazisha sawazisha, hapa apunguze, hapa ajalize, hapa apunguze, hapa ajalize, mpaka yende. Ndio faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, mwenye kufanya tembe ndogo, an atom ya kheri ataiona, na mwenye kufanya an atom ya shari ataiona. Ile tembe ndogo isiweza hata kuonekana. Hakuna kitu ambacho kitakimbia katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ameweka Maliki Yaumiddin, ameweka Yaumuddin, siku ya malipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulipa yale ambayo duniani yamehepwa hepwa kidogo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haq, siku hiyo Mwenyezi Mungu kila mmoja atamtekelezea malipo yake ya haki ya sawa kabisa. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitamwepuka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Maliki Yaumiddin. Kwa hivyo wewe sasa ukiwa na mtazamo huu, wewe wajua kwa kuwa Mungu hata kudhulumu wewe kabisa. Ikiwa kuna binadamu wamekudhulumu, basi umeshindwa kupata haki yako hapa duniani, lakini wajua fika kwamba kwa Mwenyezi Mungu kesho utalipwa ile dhulma uliyoipata. Kwa hivyo unakuwa huna ule uzito ambao waamini kwa kuwa maadamu huyu anidhulumu hapa, basi mimi nishakwisha maisha yangu. Muislamu hatazami hivyo. Kwa hivyo sasa zote hizi Rabbul Alamin zote zaja katika hizi Arrahman Arrahim Malik Yaumiddin, bado ziko katika rububia, zaonesha ule urabu wa Mwenyezi Mungu, ile balance tuliyoieleza jana ambao waipata katika kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin. Sasa anapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rabbul Alamin, ni Arrahman, ni Arrahim, ni Maliki Yaumiddin, hapo ndipo tunapoambiwa kwa kuwa sasa lazima yuwastahiki sisi kumwabudu yeye. Iyyaka na'budu, wewe peke yako twakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Hatumwabudu mwingine asiyekuwa wewe, ndio amri tulionayo, na hatumtaki msaada mwingine asiyekuwa wewe. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada, kwa sababu wewe ndiye Rabb, kwa sababu wewe ni Arrahman Arrahim, kwa sababu wewe ni Maliki Yaumiddin. Kwa hivyo tukiangalia sifa hizi, nani mwingine anayefaa kuabudiwa asiyekuwa wewe, na ni nani mwingine anayefaa kuombwa msaada asiyekuwa wewe? Kwa sababu tukikuomba wewe ni tayari vitu umeshatuwekea katika, kwa sababu wewe ni Rabb, wewe ni murabbi, ni mlezi, na mlezi humwekea mtu kila anachokihitajia. Kwa hivyo twende tukamuombe nani tusipokuomba wewe? Twende tukamwabudu nani tusipomwabudu wewe? Sasa iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Aya hii ndiyo aya ambayo moja katika aya zinazoleta mzozo sana baina ya upande mmoja mawahabi na upande wa pili Waislamu. Waislamu waielewa vingine hii aya na mawahabi waielewa vingine. Wao huitumia aya hii wakasema kumfanyia kutadhallal kwa yoyote, ukazungumza na yoyote kwa unyenyekevu, ukamnyenyekea yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni shirka. Na Waislamu wengine Masuni na Mashia wasema la, kuwa dhalili, kuwa mnyonge kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu si kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ibada, neno ibada linavyoeleweka kwa mawahabi ni tofauti na linavyoeleweka kwa wasiokuwa mawahabi.
Na hapa ndipo panapotokea matatizo, kwa sababu mawahabi wanavyoielewa matokeo yake ni kuamini vile wanavyoamini, na Waislamu wanavyoielewa matokeo yake ni kuwa na msimamo waliokuwa nao. Lakini kwa sababu wakati hatuna leo, inshallah kesho tutaeleza iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, tuangalie hawa waielewa vipi na hawa waielewa vipi na uamuzi ni upi, inshallah mpaka kesho. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Sallallahu.